Haya, tunapoanza taarifa hizi mtazamaji, naomba kunywa maji, kaa kwa kutulia, alafu niazime sikio lako, manake taarifa hizi najua maoni yatakuwa mengi na maoni yatakuwa tofauti tofauti. Mtazamaji, kuna habari ambazo zinaenea sana usiku wa leo ya kwamba viongozi wale wasaliti, wafuasi wale wasaliti ambao waliweza kuisaliti Chadema mwaka uliopita walipogundua ya kwamba Chadema imeweza kuzuiliwa kushiriki uchaguzi mkuu uliopita. Sasa viongozi hao hao wametuma barua Chadema wakiomba kurejeshwa ama kurejea katika chama hicho. Mtazamaji, tukumbuke viongozi hawa wengine walipokuwa wakiondoka Chadema waliweza kuitukana Chadema, wengine wakatukana msemo ule wa Tundu Lissu wa no reform no election, yani hakuna mageuzi hakuna uchaguzi. Waliweza kuuponda sana na kutouunga mkono, huku wengine pia wakiliharibia jina chama cha upinzani. Lakini sasa wale wale wanataka kurejea ndani ya Chadema. Sasa hivi kiongozi mmoja ndani ya Chadema ameweza kuwajibu na amewapatia jibu. Lakini je, jibu hili amewakubalia kurudi au amewakataa? Kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe. Vile vile niambie unanisikiliza au kunipata vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi, niambie uko taifa gani, na kama unanisikiliza ukiwa humu nchini, niambie uko mkoa au maeneo gani. Mtazamaji, ujumbe mzito uliotumwa kwenye vyombo vya habari jioni ya leo, vyombo vya kijamii na mjumbe wa Chadema ambaye pia ni kiongozi na mwanaharakati ndani ya Chadema ambaye anajulikana kwa jina la Hilda Newton, sasa hivi umeenea sana na kuzua gumzo mitandaoni. Na usiku wa leo tutakaa chini, tutaweza kulichambua suala hili na tutaweza kulifungua na kuuliza maswali ambayo yameibuliwa. Hapa ndipo kuna kilichotokea. Washiriki kadhaa wa zamani wa Chadema ambao hapo awali walikuwa wameondoka kwenye chama hicho cha upinzani, sasa wameanza kuashiria dalili na nia zao za kurudi Chadema. Kwa nini? Na kwa kujibu hilo, Hilda Newton alichukua kwa vyombo vya habari vya kijamii na kuwatumia barua au ujumbe mzito, ujumbe wenye maneno makali, moja kwa moja, bila kufuta chochote, kwa ukali na pia bila huruma, ambapo Hilda Newton sasa amechora mstari mzito mgumu kwenye mchanga baina ya Chadema na wasaliti. Ujumbe huu sasa umeenea haraka na pia umezua mjadala wa haraka na mjadala mkubwa ndani ya duru za Chadema mitandaoni, kati ya waangalizi wa kisiasa na miongoni mwa watu wa kawaida wanaofuata siasa za upinzani za Tanzania. Na bado hili linaendelea kuleta mazungumzo hivi sasa, na ndio maana tumeamua kulizungumzia hapa, tusikie maoni yako pia. Kwa hivyo alisema nini hasa na kwa nini imefika kwa jinsi ilivyo? Wacha tuzame ndani. Ujumbe wa Hilda Newton kwa jibu wale wasaliti ulikuwa na tabaka kadhaa tofauti, na sasa hapa ndani ya simulizi tunafaa kupitia kwao kwa uangalifu, kwa sababu majibu yake yatategemea sana ni sehemu gani ya ujumbe wewe mtazamaji wa Simulizi Media uliouelewa. Kwanza, Hilda Newton alianza kwa kuhutubia mwenendo wa wale walioondoka au kwa mabano wasaliti. Alifanya kesi kwamba hizi hazikuwa kuondoka kwa utulivu, bali ulikuwa kuondoka kwa shari. Kulingana na maneno yake, baadhi ya wale walioondoka walifanya hivyo wakati wakikosoa, kutusi kikamilifu chama na uongozi wake ambao ni Tundu Lissu. Hawakuenda hivyo tu, walizungumza nje pia na kutoboa siri za upinzani. Hasa hasa wengi wa wasaliti hao walionyesha kukosoa msimamo wa no reform no election, ambayo hii ilikuwa bendera iliyopeperushwa na Tundu Lissu ambaye ndiye msemaji na kiongozi wa Chadema, moja ya misimamo ya kisiasa ya Chadema katika miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, kiongozi huyo Hilda Newton alienda mbali zaidi kufafanua jinsi baadhi ya washiriki waliondoka walikuwa wameondoa hadharani msimamo huo na kuiita uchochezi na kuiunganisha no reform no election kwa tuhuma mbaya zaidi za kisiasa na hata kutaja ya kwamba ni uhaini. Alizua pia ukweli kwamba baadhi yao waliosaliti walikuwa wamehoji kesi za kisheria zilizoletwa dhidi ya viongozi wa upinzani, pamoja na kama alivyoeleza mambo yanayohusu takwimu za chama kikuu kama Tundu Antipas Lissu. Pili, alihutubia motisha nyuma ya kuondoka kwa asili. Hoja yake hapa ilionyeshwa. Alipendekeza kwamba baadhi ya wale walioondoka, mtazamaji, walifanya hivyo kwa matarajio maalum ya kisiasa, matarajio ya kugombea viti vya bunge Au kupata mipango kupitia vyama vingine au ushirikiano, kwa sababu tu Chadema ilizuiliwa kushiriki. Na maana yake ilikuwa wazi. Wakati matarajio hayo hayakufanikiwa, njia ya kurudi Chadema ilivutia tena. Tatu, na hii ndiyo sehemu inayozalisha joto zaidi, alitoa taarifa ya kufagia juu ya uaminifu na tabia ya kisiasa. Maneno yaliyonukuliwa na kupinduliwa tena, yaliyoshirikiwa na kujadiliwa katika majukwaa yote ni hii. Alisema, mara moja msaliti daima atabaki msaliti na hakuna siku atabadilika. Si maneno yangu, ni maneno na mnukuu Hilda Newton. Alipeleka mbali zaidi ili kufanya kesi kwamba harakati za kisiasa zinazorudiwa kuondoka na kurudi zinaonyesha shida kubwa ya kusadikika. Hayo ndiyo maneno ama hoja alizoweza kuzibua Hilda Newton kwa kutoa sababu kwa nini watapinga au kukataa urejesho wa viongozi hawa waliowasaliti awali. Mtazamaji, sasa wacha tuzungumze juu ya maana yake ama maana ya jibu hili kutoka Chadema kwa viongozi ambao wanatarajia kukubaliwa na kupokelewa kwa mikono miwili Chadema baada ya kuisaliti chama hicho mwaka uliopita. Mtazamaji, wakati ujumbe kama huu unazunguka na kuenea mitandaoni, jaribu ama mtihani mzito ni kuchagua mara moja uko upande gani. Tufahamu ya kuwa mtazamaji, kuna maoni mawili katika mashindano ya moja kwa moja hapa, na zote mbili ni halali. La kwanza ni wazo la uaminifu wa kisiasa kama thamani yenyewe. Hoja inaenda, chama cha siasa sio shirika tu, ni uaminifu na pia ni jamii iliyojengwa kwa kanuni za pamoja na mapambano ya pamoja. Wazungu wanaiita loyalty, yani uaminifu. Wakati mtu anaondoka kwenye jamii hiyo kwa sauti kubwa na kwa kukosoa na matusi, wakati mwingine akiharibu sababu ambayo walisimama hapo awali, kuna swali la kweli juu ya kile kurudi kwao kunawakilisha. Je, ni maoni ya kweli? Au je, watakaa na kufikiria tena kibinafsi mara tu uchaguzi mwingine utakapokuja? Ikiwa mtu huyo yuko tayari kushambulia chama chake wakati ukiwa ni mgumu kibinafsi na kurudi wakati milango mingine inakaribia na mafanikio mengine yanakaribia, ni nini hasa wanarudisha ndani ya chama hicho? Hayo ndiyo maoni ya Hilda Newton, mwanaharakati na kiongozi huyu wa Chadema ambaye ameonekana kuyachukua, na inaonekana maneno yake si maneno tu bali ni maneno yenye maana. Wazo la pili ni kwamba vyama vya siasa, haswa vyama vya upinzani vinavyofanya kazi chini ya shinikizo halisi kama Chadema, vinahitaji kuweza kushughulikia ugumu, ukuaji na hata maridhiano. Haimaanishi kwamba pale mnapopata matatizo wengine wanasaliti na kukimbia. Watu huondoka kwa sababu tofauti. Tufahamu, wengine wanaweza kuondoka chini ya shida, wengine wanaweza kuondoka baada ya kutokubaliana kweli, wengine labda wanaangalia matumbo yao au riziki zao, wengine hata hivyo wanaweza kuondoka na mabadiliko ya kweli. Chama ambacho huchota mstari kamili na kusema mara tu ukiwa nje unakaa nje, kinaweza kujikuta unaambukizwa badala ya kukua. Hakuna msimamo ambao sio sawa usoni mwa Hilda Newton. Kwa kawaida, kwa maumbile yake, chama cha upinzani kinahitaji umoja mpana ikiwa itakuwa mbadala ya kuaminika. Manake vyama kama hivi kote Afrika vya upinzani, kazi yao huwa ni kuikosoa na kuiangalia serikali. Kupata usawa huu vibaya kwa mwelekeo wowote itabeba athari kubwa. Je, unafunga mlango na kuhifadhi nidhamu? Au je, utafungua milango na kuhatarisha kile wengine wangeita dilution ya kujitolea au kukaribisha wasaliti tena? Hayo ni maswali mazito, sitaweza kuyajibu usiku wa leo. Hilo ni swali kwa washiriki wa Chadema, uongozi wa Chadema, watu wanaoiangalia Chadema kama chaguo la kisiasa. Je, wataweza kukubali ama kuwaruhusu viongozi hawa wasaliti kurudi ndani ya chama? Lakini pia inafaa kuuliza kwa sauti kubwa, na jibu pia linafaa kuwa jibu ambalo litaweza kuleta suluhisho kwa wafuasi pamoja na wasaliti hawa. Mtazamaji, wacha tuangalie na kuchambua kwa muda juu ya matamshi yake ya mwisho yake Hilda Newton ambayo alisema once a traitor always a traitor. Kwa Kiswahili alimaanisha mara msaliti, msaliti utakuwa kila wakati. Yaani msaliti ni msaliti. Kisiasa hii ni lugha yenye nguvu sana, iliyoundwa kuwa kamili na yenye uzito. Hairuhusu mambo kama hayo au ukuaji au mabadiliko ya hali kama hiyo. Inatoa mstari wa kudumu kulingana na jamii moja na hatua nyingine.
Na hiyo ndio sababu imesababisha athari kali kama hiyo. Yaani ukiwa msaliti wewe ni msaliti, inamaanisha kwamba hakuna ruhusa ama hakuna vile viongozi hawa wa Chadema wanaweza kuruhusiwa kurudi ndani ya chama hicho cha upinzani. Sio tu kutoka kwa malengo yaliyokusudiwa, lakini kutoka kwa watu ambao hawana hisa ya kibinafsi katika chama hicho ama hawana mapenzi na chama hicho. Kwa upande mmoja, kifungu hiki cha Hilda Newton kinachosema ya kwamba ukiwa msaliti utakuwa msaliti milele kinachukua kitu halisi ambacho sasa kimezua gumzo mtandaoni. Kuna aina ya usaliti wa kisiasa, haswa usaliti kwa umma. Ukisaliti chama inamaanisha umesaliti na wanachama wote pamoja na Watanzania ambao wanafuata hicho chama, ambao awali walikuchagua kwa kukuamini. Mtazamaji, upande mwingine, kumuita mtu yoyote msaliti wa kudumu ama atabaki msaliti milele bila masharti, bila kujali wanafanya nini au wanasema nini kuendelea mbele ni madai muhimu. Hii inafunga kila mlango wa kupokelewa, inaondoa uwezekano wa maridhiano yoyote na wasaliti hao, na pia inazua maswali ambayo hayafurahishi lakini pia ni muhimu. Maswali yenyewe ni nani anayeamua kuamua ni nini kinachostahili kama usaliti na kwa kiwango gani? Watu tofauti watajibu tofauti. Baadhi yenu mnasikia hii itahisi kuwa kifungu kinaonyesha msimamo ulio na kanuni ambao umepitwa na wakati, lakini wengine wataweza kuhisi au kuona kwamba inaendelea zaidi kuliko inavyopaswa. Wako wengine watakaa mahali pengine katikati, kuelewa kufadhaika kwa viongozi hao ambao awali walikosea, lakini pia kutokuwa na wasiwasi na ukweli. Majibu hayo yote ni halali na wote ni sehemu ya mazungumzo ambayo hufikia zaidi ya chapisho moja kwenye media au mitandao ya kijamii humu nchini. Mtazamaji, nimezungumza mengi na nimeweza kukueleza kuhusiana na ujumbe huu wake Hilda Newton kwa wale wasaliti, lakini kuna kitu ambacho unafaa kujua. Uongozi wa kitaifa wa Chadema bado haujazungumza na haujatoa taarifa yoyote rasmi kujibu ujumbe huu wa Hilda Newton au kujibu kama itawapokea wale wasaliti au itaweza kuwakataa. Ukimya huo wenyewe ni hatua ya data ama ni jibu la kutosha, na pia inafaa kufikirika ama kufikiria juu ya nini inaweza kumaanisha bila kuisoma zaidi. Hii pia inaweza kumaanisha uongozi unaruhusu mjadala wa ndani kupumua kabla ya kuamua ikiwa utaingia rasmi ama utawapokea wasaliti hawa. Pia inaweza kumaanisha kuwa kuna kutokubaliana kwa ukweli juu ya jinsi washiriki wanaorudi wanapaswa kushughulikiwa au ni adhabu gani watapewa, na pia inaonekana kana kwamba inawezekana hakuna makubaliano ambayo bado yameafikiwa. Inaweza pia kumaanisha kwamba uongozi unakubaliana ama unajadiliana kibinafsi na maoni, lakini haitaki kuifanya iwe sera ama iwe wazi rasmi. Au pia inawezekana kwamba kumaanisha kuwa wanachukulia hii kama maoni ya kibinafsi ya mwanachama mmoja Hilda Newton na sio msimamo wa chama kizima. Ukimya huu haumaanishi ni kwamba suala hilo limetatuliwa au wamepokelewa. Mjadala ni moja kwa moja kati ya wanachama katika nafasi ya maoni ya kisiasa wataruhusiwa kuzungumza, lakini uamuzi wa mwisho sio wao. Na wakati uongozi unarudi nyuma, mazungumzo zaidi yanaundwa na mtu yoyote anayesema kwa sauti kubwa anaruhusika. Hiyo ni daima, na pia huenda matamshi yao yakazua hatari kwa wasaliti hao. Na wakati mjadala wa ndani unapoingia kwenye uwanja wa umma bila majibu ya kitaasisi kuendana nayo, gumzo na uvumi utazidi kuenea na wananchi au wafuasi wa Chadema watazidi kutoa maoni yao binafsi. Mtazamaji, wakati ambapo na kuandalia taarifa hizi ni usiku sana, kwa hivyo sitaongea sana, lakini tukimalizia nataka ufahamu ya kwamba kwa sababu kile tunachoangalia usiku wa leo sio cha kipekee cha Chadema, ni kitu ambacho kinakuhusu wewe ambaye ni mfuasi wa Chadema, wewe ambaye ni Mtanzania unafuatilia habari za siasa. Nikueleze ya kwamba hii ni changamoto ambayo inakabiliwa na vyama vya upinzani kote bara Afrika. Vyama vya siasa ni vyama vya umoja, ni vikundi vya watu ambao waliamua wakati fulani kwamba kufanya kazi kwa pamoja ilikuwa bora zaidi kuliko kufanya kazi mbali. Na ndani ya umoja wowote, kila wakati kutakuwa na migogoro au mivutano kati ya umoja na utofauti, kati ya uaminifu na uhuru, kati ya kushikilia kampuni kwa kanuni na kukaa wazi vya kutosha. Wakati mtu anaondoka au kukisaliti kwenye chama cha upinzani na kwenda kwa umma, lazima atakosolewa. Uharibifu ambao ameuleta lazima hautakuwa mdogo. Hii inatoa wasiwasi kwa wale ambao wanataka kuchora chama kama kilichovunjika. Pia Pia inaweza kudhoofisha nafasi ambazo zilichukua miaka mingi kujenga ndani ya upinzani, na pia inaweza kuwa chungu sana kwa wale ambao walikaa na kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Kwa hivyo mtazamaji, kufadhaika nyuma ya ujumbe kama huu wa Hilda Newton kunaeleweka. Ni kufadhaika kwa mtu ambaye alichagua kukaa na kutosaliti chama, ambaye labda alilipa gharama ya kukaa hapo akiangalia watu wengine wakiondoka na kusaliti, ambao wanaweza kusababisha uharibifu mwingine wakiwa njiani kurudi katika chama hicho. Wakati huo huo, vyama vya upinzani ambavyo vinatanguliza usafi juu ya upana vinaweza kupigania kujenga aina ya harakati ambayo kwa kweli hutafsiriwa kuwa nguvu ya uchaguzi au kisiasa. Mtazamaji, nataka nikuambie kwamba siasa si mchezo rahisi. Siasa ni mchezo mrefu sana. Ni ushirikiano ambao unaweza kuwa na kuhamahama, watu hubadilika. Wakati mwingine mali bora ndani ya chama ni uwezo wake wa kuwarudisha watu katika chama, watu wenye busara waliojitolea zaidi na hali wazi ya kwa nini wako huko. Ukweli kati ya mtu anayerudi na kibali ama maneno ya kweli na mtu ambaye anapotea tu kwenye chaguzi bora. Hakuna formula au njia nyingine. Hiyo pekee ndiyo njia uweze kujulikana unarudi kwa nia njema au unarudi kwa nia ya kukisaliti chama tena. Mtazamaji, huu sasa ni wito wa hukumu moja ambayo wanachama na uongozi wa Chadema watalazimika kufanya kesi baada ya kesi kwenda mbele. Mtazamaji, kwa hivyo swali kuu linabaki, kwa hivyo suala hili linaelekea wapi? Mjadala unaendelea au la? Na tufahamu ya kwamba sasa hivi mjadala unaendelea kwenye vyombo vya habari, vyombo vya kijamii pia vinaendelea kuzungumzia mjadala huu, lakini Chadema bado haijulikani msimamo wao. Na hii ni hakika sasa ya kwamba majibu yataweza kutolewa hivi karibuni. Lakini swali la jinsi washirika wa zamani wanapokelewa ni muundo mmoja wa ndani wa Chadema italazimika kujihusisha na rasmi mwanzoni na rasmi ikiwa shinikizo litaunda zaidi. Mwishowe uongozi utalazimika kuamua ikiwa unazungumza na umma huu ama wasaliti hawa. Diri uamuzi huo unacheleweshwa, nafasi hiyo inajazwa zaidi na sauti za mtu binafsi kama Hilda Newton zinazovuta kwa mwelekeo tofauti, na pia inaelekezwa kwa wale wanaotazama kutoka nje, labda wafuasi, wapinzani, wapiga kura wasio na msimamo ama wasio na sauti ya kuamua. Vile vile hii inakuambia ni nini wanachama wanajali na inakuambia kitu juu ya utamaduni wa kisiasa kujengwa upinzani au kugombewa ndani ya moja ya vyama vikuu vya upinzani nchini Tanzania. Mtazamaji, tukimalizia habari hizi, ujumbe huo wa Hilda Newton kwa wasaliti sasa umechora mstari thabiti karibu na uaminifu wa kisiasa, na pia umepinga motisha za wale walioondoka kurudi na pia kupeleka lugha ambayo ilifanya uamuzi wa kudumu juu ya tabia ya kisiasa. Athari sasa zimechanganyika mitandaoni na maoni ni mengi, na uongozi wa kitaifa wa Chadema pia haujapima uzito rasmi, na maswali ambayo ujumbe huibua ni juu ya uaminifu, juu ya maridhiano ya ndani kwa ndani, juu ya kile ambacho chama kinadaiwa kwa wale ambao walikaa dhidi ya wale ambao waliondoka na wanataka viongozi hao kutoruhusiwa kurudi. Na mtazamaji, nimekupa ukweli wote na nimetoa muktadha fulani ndani ya habari hizi ambao unatumai umeuelewa, ambapo pia muktadha huu unakuja juu yake. Na mtazamaji, kwenye simu yako sasa hivi nataka uniandikie maoni yako hapo chini upande wa comment ama upande wa maoni. Je, unadhani Chadema inafaa tu kuwaruhusu viongozi hawa kuweza kuruhusiwa kurudi Chadema baada ya kuisaliti Chadema na kuiponda vibaya mwaka uliopita? Au je, msimamo wako ni sawa na wa mwanaharakati na kiongozi huyu wa upinzani Hilda Newton? Nijuze maoni yako. Vile vile kumbuka kulike video hii, subscribe, kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.